Kwamba Simba hajapita ule mlima ambao uko pale pale Manyara.
Bado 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 hajapita ule mlima.
Kweli hajapita ule mlima?
Hapo bado Black Stars tunaye iliyosimama. Unajua sio Black Stars ya Masiala, Black Stars iliyosimama, alafu bado kuna huyu mzee baba ambaye anapiga push up muda wote anakusubiria uje. Una Yanga we. Tuna wakati mgumu sana. Kuna uwezekano sakata la ubingwa tukawa tumelipoteza. Kumruhusu Yanga kukaa juu, mmelingana michezo, anakuzidi point na magoli, ni kujitekenya afu unacheka mwenyewe. Ni kosa moja la jinai brother. Yanga huyu Mzize wa moto, Pacome, Azizi, Dube. Unajua tunamuona Dube kapoa, lakini Dube ana goli nyingi, ndio mchezaji mwenye hat-trick NBC, hakuna kama yeye. Au hana hat-trick, kaipata lini? Magoli anacheza tu lakini hana hat-trick, hamzidi hata Dube magoli. Dube ana goli 8, au ana ngapi? Sasa huwezi kumlinganisha. Ateba naye ana 8, lakini kata penati hapo zinabaki ngapi? Ina maana wakilingana hivi, si ndio? Labda Ateba na Dube magoli, alafu nani amue, labda walete mambo tu ya kubalance. Lakini wakisema watende haki, Dube anachukua kwa sababu magoli ya penalty sio magoli yoyote, anafunga. Kwa hiyo Dube ni forward mzuri, anafunga magoli ya move.
Mchomi, turudi kwenye mchezo wa Simba. Ile red card kwa goalkeeper ilikuwa sahihi?
Ile red card bana, akasema refa amekaa kiushabiki sana.
Refa ni mwana Simba yule.
Sijasema ni mwana Simba, lakini amekaa kishabiki. Yaani unajua yule refa unaweza kumvisha jezi ikamkaa kabisa kwa ule mchezo. Unajua hata kama refa unaweka gadi, mapenzi yasizidi. Mimi sijawahi kuona mchezo. Mimi najua nafuatilia mipira mingi. Hasa hasa mipira ya Afrika. Utasema hivyo watu watakuletea mpira sijui mechi fulani ya wapi ya wapi ya Ulaya, achana nayo. Sijawahi kuona mpira wa Afrika mtu anapewa red card golikipa kwa kosa la kupoteza muda. Kwanza hadi kadi ya njano itoke kwa golikipa shaonywa karibia mara mbili au mara tatu. Ile mara tatu ndo anapewa nani kadi ya njano, yellow card. Nimeshuhudia mechi ya SM Alger na Yanga. Watu wamepoteza muda vibaya mno. Uliona red card inatoka mule kwa kosa. Tena mchezaji akianguka hadi machela ije na muinue ikimfikisha pale anainuka. Anaomba kuingia. Akianguka mwingine hakuna aliyepewa kadi. Sasa yule kipa achukua kitambaa ajifute jasho, refa anakuja mikono miwili na hasira. Refa umekasirika nini? Kazi yako imeharibika. Wewe ni shabiki. Wewe si refa. Amekasirika nini? Bro, unagombana. Kama unamwona amevunja sheria, mfuate taratibu, mpige ya njano. Yaani hata refa naye anaona kutoa kadi moja moja naye anapoteza muda. Yaani refa anaona kutoa kadi moja moja na yeye anapoteza muda.
Au ndio ile mikusanyiko ile.
Hatari. Watu wana watu ubaya ubwela. Kwa hiyo refa kwa kweli jana kazingua red card. Kwangu mimi sikuona sababu. Sikuona sababu kabisa ya kumpa red card. Ila sema goalkeeper naye alikuwa kikwazo yule. Katuzuia sana. Kaokoa michomo mingi. Kaokoa michomo kama mitano ya moto. Yaani pale unasema go, amecheza. Hapo unasema go, amedaka. Amecheza na miguu. Yaani refa mwenyewe alikuwa anakasirika sana na maamuzi ya goalkeeper. Kwa alivyopata nafasi ya kumwadhibu, alimwadhibu kisawa sawa. Kwa kweli goalkeeper alikuwa anakera. Uongo sana. Haiwezekani goalkeeper kila mpira ukilenga lango unaokoa. Au yule goalkeeper ni mzima kweli kweli. Yaani yule anajua. Kwanza ukimwangalia huwezi kumdhania. Lakini anajua kudaka. Hana matashtiti, hana mbwembwe, hana majina ya kipumbavu, mara Spiderman, si mara nini, hana. Lakini kazi anaoifanya inaonekana.
Ile goalkeeper ule katokea Nigeria yule.
Mzuri sana, mzuri kwa kweli. Nadhani ana haki, ana uwezo wa kucheza vilabu vya Kariakoo. Anajua. Kumwacha kule Fountain Gate ni kukosea heshima mpira wa Tanzania. Wamlete klabu kubwa aonekane. Anajua.
Mfano klabu kubwa kama Simba na Yanga hapo nampeleka wapi?
Mimi kwa kuwa napenda akafanikiwe, nampeleka Yanga.
Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo wanaamini kwenye uwezo kuliko majina. Unajua Musa Pinpin Camara ana consider magoli, watu hawasemi tu. Ila ni golikipa anafungwa. Ukiangalia orodha kwenye ligi asharuhusu goli nyingi. Kwa ni golikipa anayefungika. Mimi ningempeleka Yanga akaenda kumchallenge Diarra. Mechi ya daka Diarra, mechi ijayo daka yeye. Fresh, kilo safi. No problem.
Kuna kauli inazungumziwa ya Chasambi kuhusiana na role model wake Maxi Mpia Nzengeli. Wengi wakaanza kuchukua sababu kubwa ya lebao limetokea na Max Nzengeli ana mapenzi labda upande wa pili kumtaja role model Max Mpia Nzengeli. Kwani vibaya kumtaja role model kwa timu pinzani?
Uelewa tu. Chasambi ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, huwezi kuwalinganisha na wale pale waliopo pale Simba. Nani anaendana na spidi yake? Unajua unaweza kuwa ni mchezaji ambaye na Waswahili wanakwambia chizi anaweza kaenda umbali mrefu afu akarudi na makopo. Huo mfano napendaga kuutumia kwa Mpanzu. Yaani unaweza ukapiga chenga wachezaji, final result mbovu. Ni mfano wa chizi alienda umbali mrefu akarudi na makopo, ndo ule. Ladack Chasambi final result yake ni nzuri. Anaweza akapiga chenga, akazunguka, akafanyaje, lakini final result nzuri. Kwa hiyo kusema haoni mtu wa kujifunza pale, atajifunza kwa nani? Yeye ni winga, ajifunze kwa Ateba. Aya, ajifunze kwa Kibudia ambaye hana goli hata moja siku 400 na ushe. Atajifunza kwa nani? Lazima ajifunze kwa bwana mdogo Maxi Mpia Nzengeli. Ana magoli, ana assist, anafunga, anaipa team balance. Lazima ajifunze kwake. Na cha kushtukiza, nahisi tarehe 8 Max ataanza. Za ndani. Kwa hiyo winga Maxi, winga Pacome, namba 9 atasimama Mzize. Tuhuzunike kidogo. Alafu 10 Azizi, 8 Mudathiri, 6 Aucho. Tuhuzunike kidogo. Ilo balaa tarehe 8 hiyo. So poa. Chama haendani na move ya Yanga. Chama Simba alikuwa na utawala, alikuwa na manage team. Ameenda sehemu ambayo timu ina manage yeye. Kwa hiyo ni kocha atakavyoamua kumtumia Chama.
Tumeona upande wa pili amemchumua kocha Ramovic na sasa amemsajili kocha mpya. Huyu kocha alikuwa Singida Black Stars na kaiaga kwa masikitiko makubwa Singida Black Stars kaacha katika wakati mgumu, kaenda Young Africa. Kwanza ni sahihi kwa Ramovic kuondoka?
Why not? Unajua iko hivi. Wale sio Wandengereko, sio Wazalamu, sio Wachaga, sio Wahaya. Yule kocha ni Mjerumani. Katoka Ujerumani kaja Tanzania kufanya kazi. Na sio tu kufanya kazi, kufanya kazi apate hela. Umeelewa? Kwa hiyo inapotokea timu inampa ofa, yeye ni nani akatae? Mwanangu, hela ni kitu ambacho kinavunja misimamo ya wengi hata kwenye reality ya maisha ya kawaida. Mahusiano mengi yameyumba kwa ajili ya pesa. Brother Sidi Ramovic hana uwezo wa kuwakatalia Waarabu kwa ofa wanazokuja nazo. Wanaweka mzigo mezani mkubwa. Unaanzaje? Unaambia labda hapo unalipwa mshahara milioni 30, wenyewe wana triple. Tutakupa milioni 100. 100. Sidi Ramovic anakula 100 na ushee. Bro, we nani umshinde shetani? Sidi Ramovic yeye ni nani amshinde shetani? Mapenzi gani alionayo ya Yanga kata hiyo ofa? So yeye tu, mchezaji yoyote Tanzania ana uwezo kucheza wa kigeni. Ana uwezo wa kucheza timu yoyote, kikubwa tu ofa imridhishe. Ofa, watu wanaangalia ofa. Pesa imemtoa Chama Simba, ameacha mangapi pale? Kaacha hadi heshima yake huko. Urejendari kauacha huko. Kafuata hela huko. Hela achana nayo bro. Pesa is everything in this world. Kwa Sidi Ramovic kitendo cha kuondoka kimewaumiza wengi, lakini kimemfaidisha yeye kwa sababu kaenda kupiga hela. Maisha ya mpira ni mafupi. Maisha bora ya ukocha wanaenda muda mrefu kidogo, lakini maisha ya mpira ni mafupi.